Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea na somo ambalo tumeanza majuma kadhaa yaliyopita lenye kichwa cha somo kinachosema mbinu za kututoa katika changamoto au shida mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Kichwa cha somo kinasema mbinu za kututoa katika changamoto au shida tunazokutana nazo. Na leo hii tunaangalia, hii ni mbinu ya nne ambayo inaweza kutusaidia na kututoa kwenye changamoto ambazo tunazo. Mbinu ya kwanza, ya pili na ya tatu tulishajifunza. Kama ulikosa mafundisho, unaweza ukaingia pale YouTube ukayatafuta, ukasoma, yatakujenga. Lakini leo tunaangalia mbinu moja tu, na yenyewe pia inasema usichoke kumwomba Mungu mpaka akujibu. Usichoke kumwomba Mungu mpaka akujibu. Tunajua tunapokuwa na changamoto mbalimbali, tunapokuwa na shida mbalimbali, kuna muda huwa tunaomba, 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 tunaomba. Lakini kuna point huwa tunafika tunakata tamaa, tunachoka. Kule kuchoka kwetu kunatufanya tushindwe kuendelea tena kuomba. Na bahati mbaya huwa tunachoka na kuacha kuomba wakati ambapo Mungu hajajibu maombi ambayo tulikuwa tunamuomba. Sasa mbinu yetu leo ya nne ya kututoa kwenye changamoto inasema usichoke kumwomba Mungu mpaka atakapokujibu. Kwa maana hiyo, wakati Mungu atakapoachilia majibu ya maombi yako, ndipo unaweza sasa ukaacha kuendelea kuomba lile ombi ambalo ulikuwa unamuomba, na badala yake ukaingia katika maombi ya shukrani au maombi ya kumtukuza Mungu kwa kuwa amesikia maombi yako na amekujibu. Na leo kwa ufupi tutaangalia neno kutoka katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, ile Samueli wa kwanza sura ya kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akamwekea nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaingilia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli alimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ambayo tumeisoma ina wahusika wakuu, mhusika mkuu mmoja ambaye ni Hana. Hana alikuwa ni mke wa Elkana. Elkana alikuwa na wake wawili, Hana na Penina. Hana alikuwa mke mkubwa na Penina alikuwa mke mdogo.
Sasa Hana hakubarikiwa kuwa na watoto kwa wakati huo, lakini Penina alikuwa na watoto. Sasa bi mdogo alivyokuwa amebarikiwa kuwa na watoto, akawa anatumia ule udhaifu wa Hana kutokuwa na watoto kumsimanga Hana kwa kila namna, jambo ambalo lilimpelekea Hana kumtafuta Mungu kwa bidii sana. Na hata Hana alipokuwa akizidi kusimangwa na kusemwa kwa jinsi ambavyo ni tasa, hawezi kupata mtoto, alizidi kumtafuta Mungu na kumwomba Mungu siku zote. Ukisoma hii sura ya kwanza nzima ya Samueli wa kwanza, hii inaeleza namna ambavyo Hana alikuwa akikwea kwenda Yerusalemu kila mwaka kwenda kuabudu. Akifika kule hekaluni alikuwa akimwomba Mungu amuondolee ule utasa ambao alikuwa nao. Na alipokuwa akiomba Mungu, alikuwa anamwambia Mungu amsaidie apate uzao ili aondokane na kero ambazo anakutana nazo na bi mdogo pale nyumbani. Sasa katika mistari michache ambayo tumesoma inamueleza Hana alipokuwa pale hekaluni. Alipokuwa pale hekaluni, Hana aliumimina moyo wake kwa Bwana, akaomba kwa bidii, akaomba sana. Yale maombi yake alipokuwa anaomba ilikuwa ni mithili ya mtu ambaye amelewa, hawezi kutamka vizuri maneno yake, ila tu kinywa chake na mdomo wake unaashiria kwamba huyu mtu anaongea au anaomba. Hivyo kuhani wa ile madhabahu au wa lile hekalu ambaye alikuwa ni Eli kwa wakati ule akamwambia, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Akidhania kwamba huyu mwanamke amelewa. Lakini huyo mwanamke akamwambia, hapana, mimi sijalewa, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Kumbe ile shida ambayo alikuwa nayo Hana ilimpa huzuni moyoni mwake kiasi cha kwamba alikuwa hawezi hata kuomba, akawa anaishia tu kulia. Ukisoma kwenye ule mstari wa 9 inasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Sasa ule uchungu ulisababishwa na ile changamoto ambayo alikuwa anakutana nayo kwenye maisha yake. Kila siku anasema kwa nini hana mtoto, anasimangwa, ananenewa maneno magumu kwa sababu tu hana mtoto. Kwa hiyo ile huzuni ikajaa sana moyoni mwake. Ile huzuni ilivyojaa moyoni mwake ikampelekea kwenda mbele za Mungu, kwenda kuomba kwa mzigo sana. Alipokuwa anaomba kwa mzigo sana moyoni mwake, akajikuta tu hata kutamka maneno hawezi, ila tu moyo wake umejiachilia kwa Bwana, akawa analia mbele za Bwana. Na Mungu kupitia kuhani Eli kwenye ule mstari wa 17, baada ya Eli kuambiwa ya kwamba huyu mwanamke hajalewa, ni ameuachilia moyo wake kwa Bwana, Eli anamwambia hivi, kama kuhani anamwambia hivi Hana, anasema enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Kwamba ule muda ambao Hana ameomba Mungu kwa muda mrefu, kuhani Eli anaachilia majibu kwa Hana akimwambia kwamba enenda zako kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Sasa Biblia haituambii ni mara ngapi Hana aliomba, lakini Biblia inasema kwamba ilikuwa ni kila mwaka Hana alikuwa anakwea kwenda Yerusalemu, kwenda kuomba, kwenda kusemezana na Mungu ili Mungu amuondolee ile changamoto ambayo alikuwa nayo. Na katika wakati huo wote Hana hakukata tamaa, hakuacha kuomba. Alikuwa akiendelea kuomba siku kwa siku, alikuwa akiendelea kuomba mara kwa mara, hakuacha kuomba. Aliomba mpaka Mungu alipokuja kuachilia majibu yake kupitia kwa kuhani Eli ambaye alimwambia Hana ya kwamba aenende kwa amani na Mungu wa Israeli amjalie haja ya moyo wake. Sasa unaweza kusema alimjibuje majibu wakati huo Hana hakuwa na mtoto? Kwenye huo mstari wa 10 ambao tumesoma unaonyesha namna ambavyo Hana alikuwa na uchungu moyoni mwake ambao ulisababishwa na changamoto ya yeye kukosa mtoto. Lakini ile huzuni iliondoka ndani yake baada ya kuambiwa neno na kuhani. Katika ule mstari wa 18 Biblia inasema hivi, naye akasema, katika mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Sasa mstari wa 19 Hana anasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Sasa wakati ambapo unakuwa una huzuni, wakati ambapo unapitia kwenye nyakati ngumu, ni wakati ambao moyo wako unakuwa umechoka, moyo wako umeumia, moyo wako una mzigo mzito ambao hauwezi kuvumilika. Ule mzigo mzito unaachilia huzuni moyoni mwako. Ile huzuni inapojaa moyoni mwako, inasababisha hadi sura yako inakuwa na makunyanzi. Sasa sijasema watu wenye makunyanzi usoni ni wana huzuni, ila ile huzuni au changamoto ikikulemea ndani yako, unajikuta hata mwili unaanza kudhoofika. Mwili wako unakosa nuru, afya yako inakosa mwangaza. Yaani mtu akikuangalia anaona kama umezeeka, lakini kumbe bado kijana. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ile huzuni ambayo ipo ndani yako. Sasa Biblia inasema baada ya kuhani Eli kutamka yale maneno ya kuashiria kwamba Mungu amesikia maombi ya Hana na amekwisha kujibu, ile huzuni inatoka kwenye moyo wa Hana, inamwachia Hana. Sasa kumbe huzuni ikiwa moyoni inaashiria kwamba ule mzigo bado unao moyoni mwako, au ile changamoto ambayo inakutesa bado iko moyoni mwako. Lakini pia huzuni inatoa kiashiria cha kwamba yale maombi ambayo unayaomba kwa Bwana bado uendelee kuomba mpaka ile huzuni itakapotoka. Ile huzuni ikiondoka ni ishara ya kwamba Mungu amesikia maombi yako na amekwisha kukujibu. Hatua ya kufanya ni kuanza kumshukuru Mungu kwa kujibu maombi yako. Na ndio maana sasa Hana alipotamkiwa yale maneno ya kwamba Mungu wa Israeli na amjalie haja ya moyo wake, Biblia inasema yule mwanamke akala. Alipokula chakula, anasema alipokula chakula katika mstari wa 18 akasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Maana wakati tu ambapo Mungu amejibu maombi yake, ule uso ukakunjuka, akawa na nuru tena, uso wake ukawa umebeba tumaini, ukawa umebeba tena tumaini jipya. Muda ambao alikuwa ameupoteza, muda ambao alikuwa ananungunika, sura yake imekunjamana, watu wanamsema, shida zake zinajulikana kuliko yeye. Mara tu baada ya Mungu kuachilia majibu, yeye akawa na furaha moyoni mwake, huzuni ikamwachia, sura yake ikakunjuka, akawa na amani. Kwa hiyo amani ndani ya moyo ni ishara ya Mungu kukujibu maombi yako, kwamba unaweza ukawa unapitia kwenye wakati mgumu au changamoto imekulemea sana, ukamwomba Mungu zaidi na zaidi, ukamwomba Mungu mara kwa mara, ukamwomba Mungu kila wakati. Ghafla ile huzuni inapoondoka, Mungu anaachilia amani ndani yako. Anapoachilia amani ndani yako, unapata uzima, unapata furaha, unapata bubujiko la amani moyoni mwako. Unapopata amani moyoni mwako, ile huzuni ya changamoto inakuwa imeondoka. Kwa nini? Mungu amesikia maombi yako ambayo hukukata tamaa kumwomba, ulikuwa ukimwomba siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna pointi kadhaa hapa niliandika. Pointi ya kwanza inasema usiache kuomba mpaka upate jibu la changamoto au shida yako. Usiache kuomba. Yaani kama vile ambavyo Hana hakuacha kuomba, kila mwaka alikuwa anakwea kwenda Yerusalemu, vivyo hivyo na wewe usiache kuomba mpaka pale Mungu atakapoachilia majibu ndani yako. Lakini pointi nyingine inasema kelele za watesi wako zisikutoe madhabahuni kwa Bwana. Watu wanapokusimanga juu ya shida au changamoto ambayo unapitana nayo, usikate tamaa. Wanapokusema wewe ndio kwanza, chochea nguvu, chochea moto wa kuendelea kumtafuta Bwana kwa bidii. Kama vile ambavyo Hana hakuchoka kwenda kumtafuta Bwana, kama vile ambavyo Hana hakuchoka kumwendea Bwana madhabahuni, ndivyo ambavyo wewe mtu wa Mungu unapaswa kumwendea Bwana daima, kwa kuwa yeye amewafanya hao watu wakuseme ili wewe upate nguvu ya kumtafuta yeye Bwana. Lakini hata kama huwezi kuomba, jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Utasoma Ayubu 7 mstari wa 11. Kuna muda ambapo unakuta una mzigo moyoni mwako, huwezi tena kuomba, huwezi kusema. Ukifika mbele za Bwana, wewe jiachilie mbele za Bwana. Lia, kama unalia lia, kama unaimba imba, kama huwezi kutamka unaweza tu kugaragara garagara. Kwa sababu nini? Mungu anaangalia ile Huzuni iliyopo ndani yako, anaangalia ule mzigo uliopo ndani yako, anaangalia ile dhamira iliyopo ndani yako kwamba huyu mtu analia, analia kwa sababu gani? Kwa hiyo usichoke, usiogope kwamba mbona siwezi kuomba. Wewe nenda mbele za Bwana. Ukijisikia kulia mbele za Bwana lia, ukijisikia kububujika bubujika, maana Mungu huwa kuna kitu anakifanya. Lakini utakuwa unajiuliza sasa, uombaje ili Mungu akusikie na akupe haja ya moyo wako? Uombaje ili Mungu asikie na akujibu haja ya moyo wako? Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16. Tumalizie hapa. Kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 23 na 24. Neno la Mungu linasema, tena siku ile hamtaniwaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yesu anatuachia ujumbe kwamba ili Mungu apate kujibu maombi yetu, ili Mungu apate kututatulia changamoto zetu, ni lazima tumuombe Baba kwa jina lake. Tunapomwomba Mungu kwa jina la Yesu, Mungu yeye anaachilia majibu ya maombi ambayo tunayaomba. Na tunapoomba kwa jina la Yesu, Biblia inasema hivi katika mstari wa 24, inasema hivi, nanyi mtapata furaha yenu na hiyo furaha itakuwa timilifu. Yaani ile furaha ikiingia ndani yako inakuwa ina utimilifu, inakuja kuondoa kila huzuni, inaondoa kila changamoto ambayo ilikuwa ndani yako. Sasa sijajua utakuwa unapitia katika wakati gani, utakuwa kwenye shida gani ambayo imefanya moyo wako uwe mgumu kuomba, usiendelee kuomba tena. Na leo point yetu inasema usiache kuomba mpaka pale Mungu atakapokujibu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunatakiwa tuendelee kuomba. Haijalishi tumeomba kwa miaka mingapi. Kama vile ambavyo Hana hakukata tamaa, ndivyo sisi tunatakiwa tuendelee kuomba na kuomba mpaka Mungu atakaposema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa dakika hizi chache naomba tusimame. Kwa dakika hizi chache naomba tusimame. Alafu tutaenda kuomba. Yohana anatuambia tuombe kwa jina la Yesu. Anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba kwa neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Natamani uombe wewe mwenyewe kwanza. Unapitia kwenye changamoto gani? Ukiomba mwenyewe kwanza kwa Mungu, changamoto ambayo unakutana nayo, Mungu ni rahisi kuanza kukutoa kwenye hiyo changamoto, kwa sababu umeomba. Unapoomba kwa jina la Yesu, Mungu anafanya. Yawezekana ukiomba bila jina la Yesu, Mungu hawezi kujibu. Na sio tu inawezekana, yani Mungu hata kujibu, kwa sababu wewe ni mwanadamu, una vizuizi vingi ambavyo vinakuzuia usimuone Mungu. Lakini kwa jina la Yesu tukimwomba Mungu